Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkoa wa Songwe umezindua rasmi sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika katika wilaya ya Momba kwa viongozi wote wa mkoa huo kushiriki katika zoezi la ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Momba, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 400, ambapo kukamilika kwa hospitali hiyo kutasaidia kuhudumia wakazi zaidi 217 ambao awali walikuwa wakifuata huduma hiyo katika wilaya ya Mbozi na nchi jirani ya Zambia. Mkoa wa Songwe unaadhimisha miaka 60 ya uhuru ukiwa na miaka 5 tangu uanzishwe na zitakapofikia kilele tarehe 9 Disemba, ukiwa tayari umepokea miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kuitekeleza ikiwemo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini bado pia mkoa huo unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo shule mbalimbali kukosa madawati ya kutosha, huku idadi kubwa ya wanafunzi wakionekana kushindwa kumaliza darasa la saba ambapo ni sawa na asilimia 54 kwa mwaka huu pekee. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba amesema kuwa Songwe inasherehekea miaka 60 ya uhuru huku kukiwa na mafanikio makubwa kimaendeleo ikiwa ni pamoja na kugundulika kwa madini adimu duniani rare earth katika wilaya ya Songwe yanayotumika kutengenezea magari ya umeme na vifaa vya umeme, mradi unaotegemewa kuingiza kipato kikubwa serikalini.
Kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Mmenisaidia kwa sababu kazi iliyofanyika leo ni kubwa sana. Mnaamini na mnajua kabisa mimi ndo ninayepimwa katika ujenzi wa hospitali hiyo. Nawashukuru sana kwa ujumla wenu. Pia niwashukuru wananchi wa kata ya Chitete kwa kushiriki katika mradi huu, lakini naamini leo mmejifunza jambo kwa kuwaona viongozi wenu wakishiriki katika ujenzi wa hospitali. Siku nyingine tukiwaita, naomba muwe wa kwanza kushiriki katika huo mradi. Na niwaambie tu, halmashauri zingine za wilaya mkoa wa Songwe wanachangia sana katika ujenzi wa miradi yao, tofauti na wakata ya Chitete. Mimi huwa ni mwazi. Kwa hiyo naomba siku ya leo na shughuli iliyofanyika hapa iwe fundisho kubwa na iwe chachu katika kujibadilisha sisi na taswira ya maisha yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maadhimisho yetu ni ya mwezi mzima. Yanaanza tarehe 1, yatahitimisha tarehe 1 mwezi wa 11, yatahitimisha tarehe 9 mwezi wa 12. Kwa hiyo tutakuwa na mwezi mmoja karibia na siku 10. Na haya yamepangwa ili tufanye shughuli mbalimbali, na mwenyewe watu wote wamenyosha mikono na nimenyosha mkono kwa jinsi ambavyo umefanya. Tukawa tunakubembeleza mkuu, si ukachoka mkuu, turudi, ukagoma na ukawa bado ngangari kuliko sisi. Ndivyo ulivyotuonesha kwamba hizi siku 39 ni siku za kazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maadhimisho haya ni ya kipekee pia kwetu kwa sababu ni ya kwanza kwa serikali yetu ya awamu ya 6. Ni maadhimisho ya kwanza. Maadhimisho ya pili yatakuwa ya mwakani kwa serikali ya awamu ya 6.
Katika kuishi kauli mbiu ya mwaka huu isemayo miaka 60 ya uhuru na miaka 59 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye uchumi imara na maendeleo ya viwanda kwa ustawi wa taifa letu, Tanzania imepiga hatua kubwa kwenye nyanja ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Ni ukweli usiopingika kuwa Tanzania katika miaka 60 ya uhuru na muungano imepiga hatua kubwa kwenye eneo la ulinzi na usalama wa nchi umeendelea kuimarika na watu wake kuendelea kuishi kwa amani na utulivu. La pili, umoja na mshikamano na muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaotupa nguvu za kisiasa na kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine zilizoshindwa kudumisha umoja wao licha ya kuungana. La tatu, kukua kwa pato la taifa kutoka nchi maskini wakati wa uhuru au kabla ya uhuru na kufikia taifa la uchumi wa kati leo baada ya miaka 60. La nne, kuimarika kwa njia za uzalishaji mali, za usafirishaji kwa njia za barabara, reli, usafiri wa anga na majini. La tano ni kuboreka kwa njia za mawasiliano na upashaji wa habari kwa njia za simu, ongezeko la matumizi ya televisheni na redio na mitandao mbalimbali. Hii ni ushahidi maisha ya Watanzania Yameboreka na yamepanda sana kulinganisha na kabla na wakati wa uhuru miaka ile ya 60. Lingine ni kuongezeka uwezo wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama tulivyoshuhudia leo hapa, ambao tumekuja kuzindua ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo imeletewa zaidi ya shilingi milioni 400 na zitaendelea kuja. Lingine, ongezeko la uwezo wa kuajiri na kuongezeka wigo wa ajira serikalini na sekta binafsi, kuimarika kwa mahusiano ya kimataifa na kuongeza nchi marafiki ukilinganisha na miaka kabla ya uhuru, kuimarika na kuongezeka ufanisi kwenye huduma za kifedha kutoka kutumia Benki ya Taifa ya Maendeleo na kuongezeka kwa benki za kibiashara na kimaendeleo zaidi ya 50 hapa nchini, kuongezeka kwa mamlaka za kiutawala, yaani mikoa imeongezeka, wilaya, tarafa, kata, vijiji, na sisi watu wa Momba ni mashahidi, tumepata wilaya mpya na mkoa mpya wa Songwe. Kuongezeka kwa mamlaka za kuimarika kwa demokrasia kutoka kwenye mfumo wa chama kimoja, hapa ni kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi. Manake tulikuwa na mifumo ya vyama vingi kabla na baada ya uhuru miaka michache, lakini kwa ajili ya kujenga umoja wa taifa letu tulikuja kwenye mfumo wa chama kimoja, kwa sababu wakati ule hata tukienda kwenye vyama vingi, viongozi wa chama, viongozi watano walikuwa wanapita bila kupingwa. Mwalimu aliona kama ni chama kimoja kila siku tunapita bila kupingwa, demokrasia kwamba ilikuwa inafifia. Kaona ni bora tulete demokrasia, ni twende kwenye mfumo wa chama kimoja, watu watano wenyewe washindane ndani ya tano, na tuliona kwamba demokrasia ilivyonawiri wakati huo. Lakini sasa tumerudi kwenye mfumo wa vyama vingi tangu mwaka 1962. Yote ni matunda ya uhuru baada ya taifa kuwa moja. Kuimarika kwa mashirikiano ya kibiashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara na kwa uchumi wa bluu, utalii na utamaduni. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wa Songwe na kwa niaba ya wananchi wa Momba na kwa niaba ya wananchi wa Chitete na pamoja na tarafa na kata zingine kwa kutuunga mkono, kwa kutuletea fedha za kutosha kutekeleza miradi hii tunayo leo tuliyokuja kuizindua hapa. Ninamshukuru kwa kutuletea shilingi milioni 400 wa kituo chetu cha afya kule Msangano ambao tutakwenda mchana. Lakini pia ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha milioni 400 kwa kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Momba ambao leo tumekuja kushiriki kuijenga hapa. Lakini kubwa kuliko lote, kama mlivyosema hapa, wasanii wetu wametuambia mnashukuru kwa kuletewa makao makuu ya wilaya hapa kwenye kata ya Chitete. Hongereni sana. Kabla ya hapo ugeni kama ulikuwa hauji huku, si ndio? Leo uko hapa hapa na unalala hapa hapa, na mimi nimelala hapa siku tatu, na watakuja wengi sana. Kuja kwa ugeni huu kwenu ni uchumi. Ugeni huu ukilala hapa mtauza bidhaa zenu. Watakunywa maji watanunua Chitete, watakunywa soda watanunua Chitete. Na tumewaambia mchele mzuri kule mnakula wa Dar es Salaam, watu wanaupa majina, ni uongo mtupu. Mchele ule unatoka wilaya ya Momba, tarafa ya Kamsamba na tarafa hii ya Msangano. Kweli sio kweli? Watu wanauchukua hapa mpunga wetu wanaenda huko, alafu ndio wanasema mambo mengine.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.